Jambo na karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya HODM TV. Upo nami Haruni Mwambepo katika taarifa za kimataifa na uchambuzi wa siasa za kimataifa. Uchaguzi unaendelea nchini Marekani, lakini milio anaisikilizia Volodymyr ZELENSKY, rais wa Ukraine. Kivipi? Ni kwamba Rais ZELENSKY anategemea sana uchaguzi wa Marekani ili kuendelea kupambana na nchi ya Urusi. ZELENSKY atakuwa katika position nzuri endapo Kamala Harris atashinda uchaguzi wa Marekani, lakini atakuwa katika wakati mgumu endapo Donald Trump atashinda uchaguzi wa Marekani. Na hivi leo uchaguzi wa Marekani unaendelea, ambao huo ni uchaguzi ambao wananchi wote wanapiga kura, lakini hakutatangazwa mshindi mpaka mwezi wa kwanza, kwa sababu uchaguzi wa nchini Marekani umetofautiana na nchi zingine, ambapo uchaguzi ukifanyika wa raia wa kawaida, lakini unafata mwezi wa 12 uchaguzi ambao maseneta wa kutoka katika majimbo tofauti tofauti au zile states tofauti tofauti kule nchini Marekani watapiga kura nao kumpendekeza rais ambaye atafaa, na zile kura za maseneta au zile za viongozi wa kutoka kwenye majimbo ndo ambazo zina nguvu sana kumchagua kwamba rais awe nani katika nchi ya Marekani. Ilitokea kwa Donald Trump alivyoongoza ule urais wake, alipita kwa nguvu ya maseneta, lakini katika uchaguzi wa kawaida wa wananchi alikuwa amepigwa chini. Lakini hata kwa marais baadhi wa huko nyuma wa Marekani wamewahi shinda kwa kura za maseneta na wakashindwa kwenye kura za kawaida na wakawa marais. Hivyo Volodymyr ZELENSKY anaomba Kamala Harris aweze kushinda ili aendelee kupata misaada na kusapotiwa kupambana na nchi ya Urusi. Lakini akiingia Donald Trump alisema kabisa kwamba akiingia atakata misaada yote ya kwenda nchini Ukraine ili vita iishe, na anataka Ukraine imalize vita ili Urusi isiweze kujitanua na kuwa imara zaidi, sababu anaamini kwamba nchi ya Ukraine inavyoendelea kupambana na Urusi, ina maana Marekani inapoteza ushawishi duniani na Urusi anaongeza ushawishi. Lakini pia Urusi anapanda kiuchumi licha ya kuwekewa vikwazo, na isitoshe Trump ni rafiki mzuri na Putin. Kwa vita ikiisha, ina maana Volodymyr ZELENSKY atakuwa amepoteza maeneo ya mikoa minne ambayo alikuwa ameipoteza, ambayo ni Luhansk, Zaporizhia, Donetsk na kuna mkoa mwingine hapo, kuna Luhansk, kuna Zaporizhia, kuna Donetsk, lakini pia kuna mkoa mmoja hapo umenitoka, Odessa, pia nao ameupoteza. Kwa mikoa kama hiyo yote atakuwa ameipoteza. Sasa inamuuma sana ZELENSKY ambapo Trump atapita. Hebu tusikilizie tuone itakuwaje katika uchaguzi wa kwanza wa awali ambao unaendelea kwa sasa nchini Marekani. Hebu tuone na ZELENSKY ni hali tete. Endelea kuwa nami hapa hapa HODM TV kwa kusubscribe, kisha bonyeza alama ya reli, alama ya kengele tuweze kuwa pamoja, uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunaziupload hapa hapa HODM TV. Asante.